Niwakaribishe katika vipindi vyetu vya Unajimu wa Nyota. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Kuweza kutupata katika chaneli yetu mpya Unajimu wa Nyota, andika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota, utapata vipindi vyetu mbalimbali, tafsiri za ndoto na mambo yetu mengi ambayo tunashughulika nayo utayapata hapo. Siku ya leo nataka niongelee uhusiano wa ndoa yako unaweza kuvunjwa na mambo yafuatayo au na watu wafuatao, kwa wale ambao wako kwenye ndoa au wako kwenye mahusiano.
Kutana na Mnajimu Kuluthum, bingwa wa nyota Afrika Mashariki na Kati. Ingia sasa katika chaneli yake ya YouTube Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Subscribe kuweza kupata video mpya za kila siku. Karibuni sana.
Karibu tuwe pamoja katika chaneli yetu hii mpya ya Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Na siku ya leo basi unaweza kujua ni watu gani ambao wanaweza kuvunja ndoa yako na uhusiano wako kupitia nyota. Wale watu wa nyota ya punda, chunga sana tofauti za dini. Tofauti za dini ni chanzo kikubwa sana cha kuvunjika kwa uhusiano wako au ndoa yako. Kama uko katika ndoa au unataka kuolewa na mtu wa dini tofauti, kama wewe ni nyota ya punda, inabidi uwe makini sana, kwa sababu kuna uchumba kuvunjika au tofauti za kidini kushindana na ndoa yenu kushindwa kuendelea au uchumba wenu. Na kama wewe ni nyota ya ng'ombe, chunga sana shoga au rafiki yako, ni vyanzo vikubwa ya kuvunjika kwa mahusiano yako. Yaani rafiki yangu, shoga yangu, unampa siri zako, sijui unamsema mme wako, sijui unaeleza vitu gani. Kwa hiyo yule anaweza akatoa siri. Kwa hiyo shoga au rafiki yako wa karibu katika watu wa nyota ya ng'ombe ni adui au ni hatari sana katika mapenzi yenu au uhusiano wenu. Na mtu wa nyota ya mapacha anatakiwa achunge sana mambo ya dawa dawa, za kutumia dawa, kwenda kupewa dawa, kumfanyia mpenzi wako dawa. Kwa hiyo ndoa yenu itavunjika utakapogundulika unatumia dawa, au itavunjika kwa kutumia madawa, wale watu wa nyota ya mapacha. Na nyota ya kaa, unatakiwa uwe makini kuchelewa kuzaa katika ndoa yako, kwa wale ambao wako kwenye ndoa. Na vile vile sharti moja la watu wa nyota ya kaa, unatakiwa mpishane umri, yani mwanamme awe mdogo, mwanamke awe mkubwa, au mwanamke awe mkubwa, mwanamme awe mdogo. Ni vitu ambavyo katika ndoa yenu vinaweza vikawini, na vitu kama hivyo vitafanya ndoa yenu idumu. Lakini unatakiwa ujue kwamba ukichelewa kuzaa, kama we ni nyota ya kaa, basi utaingia katika matatizo au utaachika au familia itaingia kati. Kama wewe ni nyota ya simba, penzi lako hutetereka baada ya kupata mtoto wa kwanza au watatu. Na vile vile chunga huduma unazozipata kutoka kwa nyota ya simba. Kwa wewe ambao unahudumiwa na nyota ya simba, baada ya muda hutokea migogoro, chokochoko kuingia na uhusiano wenu kuvunjika. Kwa hiyo kama wewe ni nyota ya simba unasaidiwa na mtu au unabebwa katika ndoa yenu au mahusiano, jua ipo siku hilo jambo litaleta mtafaruku mkubwa katika ndoa yenu. Na wale watu wa nyota ya mashuke huachana kwa kupenda kuwa na wapenzi wengi. Wale wa nyota ya mashuke, wenzangu wa nyota ya mashuke, unatakiwa uwe makini zaidi, kwa sababu baada ya kuwa na mahusiano zaidi ya moja huleta matatizo, na baadaye mmoja wenu akigundua inakuwa ni chanzo kikubwa cha kuvunjika kwa ndoa yenu au uchumba wenu ambao unatarajia kuingia kwenye ndoa. Vile vile wale watu wa nyota ya mizani ambao ni watu ambao wanatakiwa wawe makini sana na tabia zao za kurudia wapenzi wao wa zamani. Nyota ya mizani, tabia za kurudia mpenzi wa zamani huwa zinavunja mahusiano, na vile vile kupenda starehe, mziki, mambo ya sinema sinema, ugomvi huanzia hapo na kuweza kuleta mtafaruku katika ndoa au mahusiano yenu. Hawa ni wale watu wa nyota ya mizani. Na wale watu wa nyota ya nge, hawa wanakuwa na hofu, wasiwasi kwenye matendo yao. Na nyota ya nge hupenda sana swala la mahisia za mapenzi. Yaani ni watu ambao wana hisia nyingi za mapenzi. Kwa hiyo kumbuka, mtu mwenye hisia nyingi za mapenzi hupenda kuwa pia na wapenzi wengi au mahusiano mengi ambayo yanapelekea pia vyanzo vya kuvunjika vya ndoa zao. Kwa hiyo unatakiwa uchunge vitu kama hivyo, hata kama mara nyingi nyota ya nge kwenye mapenzi wanajiona mabingwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo vitu kama hivyo huchangia sana kuvunjika kwa mahusiano yao. Unatakiwa Utambue hilo, uwe makini kama una mambo kama hayo na wewe nyota yako ni ya nge. Watu wa mshale hawa mara nyingi hutoroka, kutoroka toroka, yani kutoka toka au safari safari, na wakati mwingine kuto kurudi, na vile vile watu wanapenda kucheza michezo ya bahati nasibu na michezo mingine, vile vile kuchelewa kurudi nyumbani kwa mke wako au kwa mume wako. Hivyo ni vyanzo vya ugomvi wenu na ni vitu ambavyo vitasababisha matatizo katika ndoa au mahusiano yenu. Watu wa nyota ya mbuzi hawa hupenda kuwa na wapenzi zaidi ya mmoja, na vile vile siri zao hizi zikija kugundulika katika ndoa yao, ndoa yao inakula mweleka au wanaachana au wanapata misukosuko, jambo la kusalitiana. Wenzangu wa nyota ya mbuzi, mnatakiwa muwe makini sana. Hivi ni vyanzo vya kuachana au mahusiano yenu. Kanikuta na message ya mtu mwingine kaniacha, vitu kama hivyo vinakuwa vinajitokeza. Na wale watu wa nyota ya ndoo kwa upande wao wanatakiwa wachunge sana baba mdogo wa upande wa mume au wa mke, mara nyingi analeta ugombanishi na husababisha matatizo. Vile vile chunga kuendekeza starehe, sinema, ngoma zote, na vile vile uchunge vitu kama hivi, uwe makini navyo, vitakuharibia ndoa yako. Na wale watu wa nyota ya samaki pia inabidi waweze kuchunga fitina za watu, hasadi, maneno maneno kwa marafiki hufitinisha na kuleta mtafaruku katika ndoa yao. Kwa hiyo mnatakiwa muwe makini na marafiki na fitina, yani usije ukafitiniwa, unaambiwa kitu na mtu kuhusu mke wako au mme wako ukalipuka, yani ukakiamini na ukavunja ndoa yako, kwa sababu vyanzo vya kuchunga ni fitina na hasadi, maneno ya kuambiwa ambiwa kwa watu wa nyota ya samaki. Mimi nilikuwa nikikuelezea vyanzo vya kuvunjika kwa ndoa au mitafaruku ya mahusiano, kwa vitu ambavyo ni vyanzo kabisa ambavyo vinaleta matatizo, unatakiwa uvichunge. Si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Kama una matatizo mbalimbali tupigie kwa namba zetu 0713 34 0948 na namba nyingine ni 0787 43 21 48. Namba nyingine ni 0765 40 74 33. Karibu katika ofisi zetu zilizoko Kifuru. Tuko kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na siku za kufanya kazi ni wiki nzima kasoro siku ya Ijumaa ndio siku yetu ya mapumziko. Kwa wale wa mikoani wataendelea kuweka appointment zao za siku za kufika na kuweza kupata huduma zao vile vile kwa haraka na kurejea katika miji yao. Wale walio nje ya nchi watatupigia simu katika WhatsApp yetu na watatoa maelekezo yao, matatizo yao, na vile vile tutafanya mazungumzo ya kujua shughuli zao, watatumiwa huduma zao au watafika wenyewe kama kawaida yao. Kumbuka tunazo hoteli nzuri za kufikia wageni wetu ambao wanatoka nje ya nchi na mikoani kupata kutatua matatizo yao. Niwakaribishe sana. Ofisi ziko Kifuru na ziko Tanzania au Dar es Salaam kwa wale watu ambao hawajui tunapatikana wapi.